What's cocking lucky, ladies and gentlemen, boys and girls, aunties and uncles, karibu tena kwenye ile sehemu sahihi ambayo huwa tunakutana kupeana update ya zile story kali zote za burudani ambazo zina make headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Langu jina mimi naitwa Mix Miss. Ukinicheki IG natumia mixmiss_mkumetisha, lakini kama bado hujasubscribe, fanya subscribe hapo kupitia Tupo Media. Ingia YouTube, andika neno Tupo Media, then bonyeza maneno iliyoandikwa subscribe, afu baada ya hapo bonyeza hicho kialama cha kengele, afu utakuwa umetisha kinoma noma. Moja kati ya taarifa ambayo mimi nimeona nishare nayo sasa hivi ni story kuhusiana na former member wa kundi la Yamoto Band, namzungumzia ENOCK BELLA. Bana ENOCK BELLA baada ya kufanyiwa mahojiano na moja kati ya kituo kikubwa cha habari hapa nchini, amefunguka kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inazua maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama umekuwa umekutana nayo issue ya taarifa kwamba ENOCK BELLA alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kushirikishwa kwenye album ya Mbosso inayoenda kwa jina la Definition of Love, lakini baada ya album kutoka, ngoma ya ENOCK BELLA ikawa imefutwa. Sasa maneno yakawa ni mengi sana, watu wakawa wanajiuliza inakuwaje Mbosso afute ngoma ya mwanaye. Tunafahamu Mbosso na ENOCK BELLA wamekuwa ni washikaji toka walivyokuwa kwenye kundi moja la Yamoto Band ambalo lilifanya vizuri miaka ya nyuma. Sasa kwa nini ENOCK BELLA amefutwa kwenye ngoma ya Mbosso au kwenye ametolewa kwenye album ya Mbosso? Sasa ENOCK BELLA jana baada ya kufanya mahojiano na moja kati ya kituo kikubwa hapa nchini alifunga kwamba haikuwa sababu kubwa sana yeye kufutwa kwenye albamu hiyo, kwani anasema kwamba Mbosso alimfuata na kumwambia kwamba hiyo ngoma angependa itoke solo kwa sababu akiweka kwenye album itakuwa kama itambania yeye, akati yeye anatamani ndugu yake bwana ENOCK BELLA naye aende mjini. Tunafahamu ENOCK BELLA toka kundi la Yamoto Band limevunjika, amekuwa hayuko vizuri sana kwenye swala zima la muziki wake, na mambo yamekuwa ni mengi, watu wakawa wanajiuliza kwamba inaweza kuwa Yamoto Band alikuwa anambeba, lakini kupitia mahojiano hayo aliyoyafanya anasema kwamba Mbosso alikuwa na idea nzuri ya kumshirikisha na akaona kwamba atafanya naye ngoma kupitia album yake, inaweza ikawa album inaweza ikaifinya ngoma hiyo na yeye kutofanya vizuri. Akamwambia tu inabidi ngoma hiyo tuitoe kwenye album afu tutegemee tusubiri next time tunaweza tukaitoa solo ili iweze kupeleka mjini vizuri. Sasa yale maneno mengine ambayo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na Mbosso pamoja na ENOCK BELLA, Enock kama akawa ameazima hivi. Lakini pia kitu kingine ambacho Enock amezungumza ni kuhusiana na issue yake ya nyumba zile ambazo walipewaga. Unakumbuka kipindi Yamoto Band bado wako pamoja, bosi wao mkubwa Fella aliwazawadia nyumba kila mmoja nyumba ya kwake. Sasa kwa kuna maneno kwamba ENOCK BELLA nyumba yake amepangisha, kitu ambacho ENOCK BELLA amethibitisha kwamba si kweli, kwani nyumba yake ipo na kama atahitaji kupangisha basi ni bora ampe babake kuliko kupangisha wapangaji. Hizo ni story ambazo mimi nimeona nikusogezee sasa hivi kupitia Tupo Media. Kama una maoni mchikara kupitia comment section hapo, alafu unakuwa umetisha kidogo. Majina langu naitwa Mix Miss. Next time is gonna be a good day. Big shout out kwako wewe, big shout out kwa big producer naitwa Edward Bula. Kama bado hujasubscribe, please subscribe hapo. YouTube tunapatikana kama Tupo Media, Instagram pia tupo kama Tupo Media, ingia pale tu follow, alafu unakuwa umetisha.